Katika hackathon ambayo ilikuwa inaendelea hapa COSTECH, ambayo imeandaliwa na Ujuzi Forum, kusema kweli mwamko umekuwa mkubwa sana ukizingatia masuala ya teknolojia kwa hapa kwetu, hasa kwa nchi za Afrika, bado hatuko na kasi ya juu sana. Kwa mwaka huu ambapo ni mara ya pili kwa sisi kuandaa mafunzo haya, mwamko umekuwa mkubwa sana ukilinganisha na mara ya mwisho ambapo tulikuwa na wanafunzi vijana ambao wamekuja kwa ajili ya kushiriki mafunzo haya, walikuwa karibu 20 na kitu, ambapo kwa safari hii tumepata vijana zaidi ya 70. Kwa hiyo hiyo kweli imetugea moyo sana, imetufanya tuone kwamba hichi kitu kweli kina uhitaji mkubwa, na uhamasishaji ambao tumeufanya kwa muda mfupi ambao tulikuwa nao umeleta mafanikio haya kupata vijana wengi ambao wamekuja kushiriki katika semina kwa kipindi, katika mafunzo haya kwa kipindi hiki. Katika mada ambayo nimeiwasilisha leo, ambapo zaidi nilikuwa naangalia masuala ya broadcast media na artificial intelligence, watoto wamepokea vizuri sana. Unajua, ukizungumzia swala la media, swala la masuala ya utangazaji, watu wengi huwa wanapenda, wanaona ni kwa sababu ni sekta mpya, naweza kusema ni mpya japokuwa ina muda kidogo, lakini bado ni mpya kwa sababu ndio inakuwa. Watu wengi wamependa kuingia kwenye sekta ya utangazaji na uandishi wa habari, lakini bila kujua kwamba kuna vitu vingi vinaweza vikawasaidia kufanya wakawa na ufanisi mkubwa zaidi kwenye sekta, na mojawapo ni masuala ya artificial intelligence au intelijensia bandia au masuala ya teknolojia kwa ujumla. Sasa hivi vyombo vingi vya habari vina invest sana kwenye masuala ya kutumia teknolojia ili kuleta urahisishaji wa kazi, urahisishaji wa uwasilishaji wa habari, lakini zaidi pia kuongeza ufanisi katika uwasilishaji wa habari na programu mbalimbali ambazo zinakuwepo kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo mapokeo yamekuwa ni mazuri sana. Watoto wamependa, wamefurahishwa, wamejitahidi kuuliza maswali mengi, kwa sababu naona kama wengi wanaona kwamba ni kitu ambacho wanaweza kukifanya, na kama wanafanya na masuala ya teknolojia au artificial intelligence, wameona kwamba inaweza ikaja kuwa ni avenue nzuri sana kwao hapo baadaye in terms of kupata ajira na kujiingizia kipato zaidi. Matarajio kwa hackathon hii ni kufanya iwe kubwa zaidi, ifike mikoa mingi Tanzania, ikiwezekana mikoa yote, kwa sababu hackathon hii iko kwenye nchi zaidi ya 30 duniani na Tanzania ndio kwanza tumeanza, ikiwa ni mara ya pili, na tunatarajia kufanya nyingine tena mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo tunatarajia vijana wengi watakuwa na mwamko na tutapata washirika wengi zaidi ili kuweza kufanikisha mafunzo haya kwa vijana wetu.